Mungu, Bishop Robert, tunafanya kazi ndani ya nchi na nje ya nchi. Kanisa letu linaitwa International. Kwa misingi hiyo tunahubiri mijini, vijijini na kimataifa. Na ukiona, subiri kidogo, ukiona Bishop ameenda Marekani, Uingereza, Australia ama nchi yoyote Canada, siendi kupanda ndege kutembea. Naenda kuhubiri injili ya kweli. Naenda kutafuta roho moja tu ambayo mtu mmoja kama Lutu akiokoka Marekani akaenda mbinguni ni kazi moja kubwa sana. Mtu mmoja akifanya malipizo ya ndoa, akaacha wigi, akaacha mikorogo, akasimama kama Lutu, Mungu ataacha wote, atamchukua Lutu peke yake. Wakipatikana wanane wanaosimama kwenye imani, Mungu atawachukua kina Ham, Yafeti na Nuhu, wengine wote atawaacha. Sasa wakati Mungu akinipeleka huko, sitafuti pesa. Sitafuti pesa. Ningekuwa natafuta pesa hata msingeniona hapo. Ningekuwa nishamia huko siku nyingi. Lakini sitafuti pesa. Na mtu anayetafuta pesa huwezi kuhubiri injili inayohubiri mimi. Kabisa. Kama ni mtu wa roho unaelewa vizuri. Huwezi kutafuta pesa ukamwambia mtu mke aache mume wake, aache wigi na mikorogo, aache mameshi, aache maringi ya masikio. Huwezi kuhubiri injili hiyo. Injili ni nzito. Na ni injili ambayo mnapingana. Unapata hata unapoenda kuihubiri ni kama upepo unakusukuma na wewe unausukuma. Amina. Kama ningetafuta pesa huko nisingehubiri injili, ningehubiri injili nyepesi tu. Hamuoni watu wanaotafuta pesa? Watu wanaotafuta pesa wanahubiri mafuta, maji, mikate, matunda, makorokoro. Hamwambii mtu habari ya kwenda mbinguni, hawahubiri mtu habari ya kuacha dhambi, hawashughuliki na dhambi atiolo. Ushughulika na pesa ya mtu, kumwibia, kumtabiria mambo yako ili yatoke, fanya hivi. Hao ndio wasakatonge. Mimi siendi kusaka tonge, naenda kuhubiri injili. Kama tunavyofanya mapinduzi Kagera, tumefanya mapinduzi Kagera kote hapa, tunafanya mapinduzi Tanzania, tunafanya mapinduzi Kenya, Burundi, Rwanda, Zambia, tunafanya mapinduzi Amerika, Uingereza, Australia. Utaona, omba usife. Jambo la kwanza, mwezi wa 9 Bishop naelekea Uingereza. Kuanzia tarehe 12 napaswa kuwa Uingereza. Na nitaenda kuhubiri miji ya Lincoln, miji ya Nottingham na miji mingine inayonizunguka pale kwa wiki 2. Baada ya pale naelekea, nitaunganisha juu kwa juu, naenda Amerika, Ohio, Dayton. Na nitakuwa Ohio, Dayton kwa ajili ya ufunguzi wa kanisa letu ambalo tumelifungua Amerika. Na kwa mara ya kwanza tumefungua kanisa letu Amerika, utaliona muda si mrefu nitakaporuhusu hapa. Lakini nitakuwa North Carolina katika state nyingine kwenda kuhubiri injili. Nitarudi hapa kongamano lijalo. Huku ukija huku Karagwe anasema amekuja kwenye msimu wa kukusanya hela. Anyway, ukifikiri hivyo ni sawa. Si unalipa 10,000 10,000. Ni sawa. Acha wafikiri hivyo. Kwa sababu nakuja wakati mwafaka, mwezi wa 6 na mwezi wa 12. Lakini Kuna mapinduzi yanafanyika. Kwa mtu asiyejua akili yake mataifa inamtuma pesa. Mimi ningetaka pesa, singekula hizo dola za huko. Singekula hizo, naja gani kuja kukaa kusanya 5,000 5,000, 10,000 10,000. Ningekula hizo. Kwa mtu mwenye akili busara atajua kama ni msakatonge, singekula hizo. Sasa naja gani nakuja kutafuta hizi? Kinyume chake nikirudi ndio makanisa yanajengwa, kazi inaendelea, kile kidogo nachokikusanya na kiwekeza huko. Ndio. Lakini upumbavu wa shetani na watu wake wanasema amekuja kutafuta hela. Endelea kupiga kelele hizo, mimi nakubali wala nakuombea tu siku moja Mungu akuguse. Tunapoenda Amerika tunahubiri Injili, tunatengeneza misingi ya Kanaani ijulikane kimataifa. Kanisa linatoka kijijini Karagwe kwenye migomba kama hii, linaenda Amerika, linaenda Australia, linaenda huko. Hebu ngoja kidogo. Hebu mshike jirani yako muulize, hilo ni jambo dogo? Katika jina la Yesu tuketi. Ndio. Sikiliza. Daudi alimuuliza Shama na Eliab kaka zake, nataka kumpiga Mfilisti asiyetailiwa. Hilo ni jambo dogo? Si jambo kubwa hilo. Lakini wale walikuwa kimsonga songa, wewe unatoka, tunakijua kiburi chako, tunajua mateso yako. Akaachana nao. Na sisi tunaachana nao. Sasa nilipokuwa Ohio Dayton, katika injili, katika ziara hizo, kuna mama mmoja anaitwa Jeanette. Alisikia kwa mtandao, alikuwa na mameshi, mawigi, mnahitaji Kiswahili kizuri. Alikuwa na vipodozi bana. Neno gani nzuri ila Kiswahili? Mikorogo. Labda tufanye alikuwa na makeup Kiingereza, lakini Kiswahili chake nini? Mapambo. Alikuwa na mapambo, yes. Kila mahali amekuwa mweupe kama mzungu. Wakongo wengi ukienda kule ni weupe, wanaume wanajichubua, wanawake wanajichubua, magoldi mpaka kwenye ulimi, magoldi kwenye masikio 3 3 4. Alafu wanasema wameokoka, wanaenda mbinguni. Tunawafundisha huwezi kwenda mbinguni na mambo haya. Ukiwa na wigi peke yake ni wewe ni mnyonge. Ukiwa una makorokoro kwenye mikono wewe ni mnyonge. Na Yesu anasema kinyonge akitaingia. Ukimwona Muislamu alivyovaa, amejitanda, amefunika vile, Biblia inasema haki yenu isipozidi haki hao hamtauona ufalme. Hayo ni maandiko. Ukiona sister anapovaa, sister wa Kiroma kafunika kila mahali, alafu wewe uliokoka umevaa mawigi, marangi ya midomo, makucha kila mahali kama ndege, alafu usema unaenda, nataka nikuhakikishie utaingia mbinguni. Wewe ni mnyonge. Amen. Wewe ni mnyonge, kinyonge akiingii. Mshike jirani yako mwambie kinyonge akiingii. Sasa tunawafundisha baki kama Mungu alivyokuumba. Mwanaume hajaongeza kitu cha ziada, na wewe usiongeze dada. Unapendeza vile ulivyo. Sasa injili hii tulivyopeleka, hawa watu walikuwa Roman Catholic ya Amerika. Kule kuna Catholic ya kutisha. Watu wako humo kwenye dini hiyo. Aliposikia kwa njia ya YouTube akabadilika. Akachukua vitu vyake vyote akaviweka hapo. Akasema namsikiza huyu baba, nataka niokoke. Hii ndio injili ambayo nilikuwa ninaitaka. Hii ndio injili ambayo itanitoa Roman. Ndio. Amen. Asante sana. Akasema Hii ni injili ambayo itanitoa Roman. Baba yule mama, mume wake, mtoto wake anaitwa Fabrice na mke wake, wakasema hii ndio injili. Mama alipoipata akawasha moto, akamwashia mume wake, mtoto wake na mkwe wake. Wote wakabadilika. Ninafika Dayton hivi, nimefika, nilikuwa state ya Texas. Wakaniambia, baba, tunaomba uje huko Ohio. Nikamwambia mimi huko siji, sina ratiba. Akasema baba, tutalipa sisi. Mke wa Fabrice na Jeanette, tutalipa sisi. Basi nikasema ngoja nilisikize, ngoja niangalie ratiba yangu nione nitakavyoweza kuibadilisha. Baba, tunaomba. Kusema kweli nilibadilisha ratiba, Mungu alikuwa amenivuvia. Ikalazimika niende Dayton, ratiba ambayo haikutoka huku imepangwa. Tukaingia Dayton, tukahubiri kwenye kanisa moja la mtumishi Isaac. Watu wakajaa kutoka kila state. Yule mama akasimama mbele hadhara, akasema vitu vyangu vyote hivi na washuhudie leo ulimwengu mpate kujua nimeokoka kupitia kwa YouTube, na mtumishi huyu alipohubiri aligusa moyo wangu. Katoliki, Romani, nimetoka moja kwa moja. Amen. Sikiliza. Wakatoka. Kila mtu aliona ile habari yake. Ukienda ukaandika Robert TV utaona habari ya mama huyo. Wakatoka Roman, wanatafuta sasa, wanasema baba, tunaomba ulete Kanani hapa. Sisi tunataka Kanani hii. Nikamwambia hapana, nendeni kwenye kanisa jirani ili hapa. Kasali hapo. Wakasema hatutaki. Sisi tunataka. Nikawazuia. Kwa kweli niliwazuia kwa nguvu zangu zote. Wakakataa. Wakatuma message, voice, voice, voice. Mwisho nimeondoka, wakaanzisha Kanani yao bila kuwaruhusu. Walipoianzisha wakamchukua mtumishi fulani, nikamwambia huyo sio, hiyo njia mmepotea, rudini kule kule. Yule mtumishi akaonyesha udhaifu wake pale, mara leta hiki mara kile, bila kuzungumza udhaifu wake, fanya hadithi kuwa fupi, akaonyesha udhaifu. Wakasema baba, ulituambia haifai, kwa kweli tumekataa, kuanzia leo bora turudi kule uliko tutupeleka mwanzoni. Wakarudi kule kwa mwanzoni, wakakaa pale. Kuna ubatizo sasa. Baba, tubatizwe kwenye kanisa hili au tusubiri Kanani tubatizwe Kanani? Nikamwambia ubatizo hauna dini. Batizweni kwa jina la Baba na la Mwana na batizweni kwa mtumishi huyo. Kweli baba, ambaye batizwa, wakabatizwa wote. Wakasema sasa mtumishi wa Mungu tunataka sisi Kanani. Mwisho wakanishawishi, nikashawishika. Wakazungumza, wakawa tayari, nikawapa masharti, wakawa tayari kuyafuata. Alikuwepo dada anaitwa Rose Aspana, yuko kanisa mojawapo huko lingine, naye akasema baba, tunakuomba ulete hapa Kanani, sisi ndio wana Kanani wa kwanza Dayton, tumechoka. Wakasema tumechoka mafundisho haya ya huku, hatuoni injili ya kutupeleka mbinguni, tunataka na sisi Kanani hapa Amerika, Ohio. Nikawapa masharti kwamba sasa tafuteni, sitaki kuja kusali ibada za jioni. Nikija Amerika nataka ibada za asubuhi, tusikodi ukumbi, tununue kanisa letu. Wakanunua kanisa moja kwa moja. Hebu njooni, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Njoo Fabrice, njoo Aspana Rose, njoo na Janet. Tafadhali piga makofi anapokuja. Nipe mkono hapa mtumishi. Huyu tuweke vizuri hapa wawili. Huyu na shoot sio professional sana. Mmempa kamera mtu sio sahihi wa kufanya hii kazi. Sasa huyu baba alikuwa anapinga, wakati anasikia YouTube wazazi wake wanasikia, huyu alikuwa anapinga, mchungaji gani huyu? Sitaki kumsikia, funga. Anatukana kabisa. Lakini eventually Mungu akambadilisha. Amen. Eventually Mungu akambadilisha. Leo tunafanya kazi pamoja. Akaokoka, akabatizwa, akasema na kiu ya kufanya kazi ya Bwana. Hii niliyokuwa naipinga ya bishop, nataka kuifanya hiyo, ana uchungu sana, ni mchungaji ambaye ni serious. Tukaanza kumfundisha Kanani, ajue mfumo wa Kanani.
Kubadilisha mfumo uliokuwepo na kuja mwingine ni transition, ni kitu ambacho ni cha mpito, ni muda mrefu, kinahitaji uvumilivu na vitu vingine. Mwisho tulikuwa na masomo hapa, tuna masomo ya ndani yanayoweza kuyapata kwa kutumia Telegram moja kwa moja kutoka kwa Bishop. Kwa Telegram mchungaji yoyote anaweza kujifunza masomo haya kokote duniani. Tunaye huyu, tunaye Ejid Ndaikeza kule Zambia, tunaye watumishi mbalimbali, nisingependa kusema hapa mpaka wakati ukifika, ambao wanakuwa trained kujua Kanani ni nini na tunatakiwa usimamie hivi. Mtu akitoka hapa akienda Amerika aone hii kitu. Amina. Na huyu ni mkali na ni msimamizi mzuri, amejifunza, amehitimu kwenye vyuo mbalimbali, na sasa hawa wakanunua kanisa. Hebu litazame hapo kanisa letu la Kanani Dayton. Litazame hilo hapo. Hiyo ni Kanani Amerika, Dayton, Ohio. Hivyo vyote ni vitambulisho, kila kitu kimeshakamilika serikalini. Endelea kushangilia, endelea kushangilia. Kanani Ohio, Dayton, Amerika hiyo. Kanani hiyo Amerika.
Yesu.
Kanani hiyo Amerika.
Iyo.
Kanani hiyo Amerika.
Iyo.
Kanani hiyo Amerika.
Iyo.
Kanani hiyo Amerika.
Iyo.
Kwa hiyo hilo kanisa ni la kwetu sasa, Kanani Dayton, Ohio. Ukiingia kwa Google, una Google tu unaipata Kanani International Ministry Ohio. Address yetu ukiingia tu kaandika Kanani, kama unakaa Amerika, ukiandika Kanani itakupeleka mpaka pale. Na ndipo Bishop anakwenda mwezi wa 10 wa 9 huo mwishoni kufungua kanisa hilo rasmi Ohio Dayton. Amen. Kanani hiyo Amerika. Kanani hiyo Amerika. Endelea kuonyesha kanisa hili wakati naendelea kuzungumza. Weka na address hapo. Utaona pale tayari kibao kile pale Kanani Bible Church. Ukivuta zaidi pale utaona saa za ibada. Wako safi. Sikiliza. Pale tunaenda kulifungua. Tunahitaji kwenda na wanakwaya. Na mwingine yoyote ambaye anasema nataka kwenda atapitia hapa kwangu tuone kama una nauli. Na tunaenda wale ambao hawaendi kuzamia Amerika. Kama unaenda kuzamia wewe tutakuchuja. Tunataka mtu ambaye anaenda kufanya kazi ya Bwana, sio kwenda kutalii. Kwa hiyo katibu anataka kwenda, haya. Mchungaji Meshak anataka kwenda, haya. Mchungaji askofu nani sijui anataka kwenda nani Arusha, haya. Anataka ni kwenda Evelyn, haya. Sasa kazi kwako ni nauli. Anataka kwenda Nicholas. Nicholas amesema mimi nitakuwa wa kwanza kwenda kwa nauli yangu, kwa nauli yake. Haya. Tuketi tu watumishi wa Bwana. Kwa nauli yake, haya. Lakini sasa mlango umefunguka. Si ndio tutakuwa tunapeleka majina kutokana na wale watu ambao watakuwa wamechujwa wanataka kwenda. Lakini tunataka wanakwaya mkaimbe pale kwenye kanisa hilo. Kwa hiyo mchungaji wetu ni huyo hapo. Huyu ndio atakuwa mchungaji wa kanisa letu Dayton pale Ohio. Dayton Ohio. Katika jina la Yesu. Mketi. Kwa hiyo kanisa wamenunua ile milioni 700. Milioni 700. Dola kama 300,000 hivi kasoro. Dola za Kimarekani. Kwa milioni 700 sio la kitoto. It's a lot of money. Lakini tumenunua kanisa Ohio, America.
Mshike jirani yako muulize, je, ni jambo dogo hilo? Na hawa watatu na familia zao wamejitoa. Rose Aspana amejitoa, mama amejitoa, wamejitoa, wako ready, wanyenyekevu, wamebadilika, wamelipa gharama kuja hapa. Huyu anatoka South Sudan, hawa wanatoka Amerika. Wote wanatoka Amerika. Wote, yuko Amerika Dayton, yuko Amerika Dayton, lakini kwao sasa ndio hivyo huko Afrika. Wana ndugu zao hapa, tutawatambulisha wakati ujao, lakini ni wanyenyekevu. Yaani mpaka ukiona mimi namweka mchungaji mahali mpaka nimepima unyenyekevu wake. Tatizo la watu wengi wakishakuwa wachungaji ni viburi ndio vinaota. Lakini ukishuka ukawa chini, Mungu anakupeleka juu. Unaona hapa, mimi baba yenu hapa sishikamani na vitu. Sishikamani na gari, sishikamani na nyumba na makorokoro mengine. Nikienda kwa Amerika sitafuti mahali pa kulala kwamba mniletee nyota 5, nyota 3, hoteli za nini? Mimi ni mtumwa tu. Mtumwa nisiye na faida. Nikifikiria wenzetu walipeleka injili kwa gharama kubwa, wanalala kwenye mapango. Wewe unaweka masharti mpaka wakutafutia hoteli. What kind of pastor you are? Ni mtumishi wa aina gani? Sisi tunaenda kulala kokote tu na nasikia comfortable. Hata wakinipeleka kwenye buffet, baba, kuna nguruwe, kuna kitimoto, kuna pizza, sili, sihitaji. Sihitaji unene kuzidi hapo. Nawaambia nipeni migebuka ya Kigoma, nipeni dagaa wa Kigoma, ndio chakula changu. Na sombe, sombe ni kisamvu. Wakongo wanasema sombe, sisi tunasema kisamvu. Kuna lengalenga, kuna ngaingai, hiyo ni mboga za majani za Kikongo. Lengalenga na ngaingai. Na lete ugali hapa na wali, ndio chakula changu. Nyama sizihitaji, yani hata ukiweka, mtu mmoja alienda kandaa nyama kwenye freezer, ng'ombe mzima. Nilikula kitu kidogo sana. Ama baba, mbona hamli? Mle, mle. Naambia hapa nimeshiba, inatosha. Hawaelewi kabisa. Siendi kutafuta chakula. Amina. Siendi kutafuta hela, naenda kutafuta roho za watu kama hizi. Kama hizi. Kwa hiyo sasa na watu kama hawa wako wengi Amerika, state zote. Na moto ndio tumeuwasha kupitia Dayton. Amerika inapinduliwa. Wewe kaa hapo hapo uje uone. Mapinduzi yanaanza. Tanzania inapinduliwa. Kenya inapinduliwa. Burundi inapinduliwa. Zambia inapinduliwa. Amen. Amen. Asante, asante. Kwa hiyo tunaenda, nimewaletea sample kama hii muone, hatuendi kucheza. Watu hao wamebadilika kabisa. Mbele za Mungu wanapendeza sana. Mbele za wanadamu wanaweza wasipendeze wakachekwa, lakini kwa Mungu, na mtu akumshawishi duniani ni Yesu tu. Acha kushawishi watu wengine wote. Amina. Wamebadilika kabisa. Nami namuomba Mungu na familia zao zote zibadilike. Kwa hiyo tukienda Dayton sasa, hatusubiri mtu atualike, sisi ndio tunajialika. Amina. Kwa hiyo kwenda Marekani sio kitu cha kuomba, tunakwenda tu. Yoyote wanakwaya, siku moja wanakwaya mtasimama Ohio na kuimba. Mwenye masikio. Kwa hiyo wanangu, nimewaletea sample hii, mmeona mambo wazi. Msikubali kudanganywa. Muwe wazima katika imani. Hatuchezi sisi, tunatafuta roho moja iende mbinguni. Hatufanyi injili za kutafuta tafuta hela, kudanganya danganya watu. Tunaipeleka kweli kama ilivyo. Unaitaka sawa, usipoitaka basi. Kama uitaki wewe, kuna mtu anaitaka. Amina. Kwa hiyo sasa mapinduzi yameanza, kaa tayari. Mchungaji asiyebadilika, nikuhakikishie huko Amerika moto wa Kanani unawaka. Na hakuna wa kuuzima. Narudia, hakuna.
Yesu jemedari yuko mbele yetu. Ukiona kazi kama hii, vita iko nyuma yetu. Watu tutashambuliwa. Kitu kikubwa kama Kanaani kama hivi hakiwezi kupita bila mashambulizi. Wakondoo watashambuliwa, wachungaji watashambuliwa, yule atashambuliwa, askofu mkuu atashambuliwa na maroho ya yale yale, lakini tutashinda vita kwa kuwa Yesu ni jemedari wa vita. Na wala usione ajabu kusikiliza maneno ya watu wanaokupinga. Furahia, usiwe na adui, wapende, waombee, usibishane nao, wala usitake kujitakasa kwamba mimi sikufanya hivi, mimi niko vile. Wewe tutulia tu, Mungu akutetee. Watu wakisikiliza, watu wakikusingizia wakakunenea mabaya, sema mtetezi wangu yuko. Usijitetee wewe kujisafisha mbele za watu uonekane mwema, la hasha. Chukueni picha mimi baba yenu, sijitetei kwa lolote lile. Ukinisingizia nanyamaza tu. Si kama mvua tu inanyesha, naingia ndani, baadaye mvua inaacha, ninatoka nje. Ukiona mtu anaanza kushindana na adui yake, anavutana, wokovu wake unawalakini. Ni mnyonge, ameokoka lakini ni mnyonge, hana kifua cha kuvumilia mabaya. Shike jirani yako mwambie hasa wewe. Sasa amen. Sasa niwape nafasi wazungumze walau dakika moja. Tazama, tumekuja hapa, wamenunua kanisa, tuna kanisa sasa Amerika, lakini hawakai mbele, watakaa huko, wajifunze unyenyekevu huko, walale huko kama wengine wanavyolala huko. Kipimo cha unyenyekevu ndio hicho. Watapanda hatua kwa hatua, na kadri anavyokuwa unyenyekevu unashuka, ndio anakuwa national overseer. Huwezi kwenda tu ghafla umeruka, hapana. Utakaa chini. Ni wanyenyekevu sana, yani hamwajui, ni wanyenyekevu sana sana. Wanafanya hivyo kila kitu, wamesalenda hapa. Baba, akaunti yetu ndio hii, hapa ndo tunafanya hivi, ukitaka kuingia ni hivi hivi na vile ni vile. Kwa hiyo ndugu zangu mnaonisikia, na mengi ya kusema, lakini muda hauniruhusu. Nitawapa wenyewe wazungumze dakika moja moja ama mbili, furaha walio nayo kukanyaga hapa, kile unachokiona na wanatuma ujumbe gani huko Dayton, wanawakaribisha kina nani. Wale mnaotaka kunichangia kwa ziara ya kwenda Dayton, Ohio, tukutane kule. Tarehe za mkutano, nipe karatasi pale juu. Tarehe za mkutano kule Uingereza kuanzia tarehe 12 nitakuwa katika miji hiyo mbalimbali. Baada ya hapo nitakuwa Ohio tarehe 30 Septemba mpaka nitakuwa 30 Septemba hadi tarehe 1 wiki ya kwanza Oktoba. 30 Septemba tarehe 1 Oktoba. Thereafter nitakuwa tarehe 7 mpaka tarehe 8 Oktoba. Zote nitakuwa Ohio. Lakini tunaweza kuextend tukaenda labda wiki tatu na kadhalika. Baada ya pale nitakuwa North Carolina tarehe 14 mpaka tarehe 15 Oktoba. Baada ya pale mwezi wa 11 nitakuwa naandaa uwezekano wa kurudi huku. Aha. Mshike mkono jirani yako muulize, baba aende asiende? Wangapi anasema nenda baba? Punga mkono wako sema nenda, nenda, nenda. Haleluya. Asante sana. Asante sana. Wale sasa wanaotuchangia, tumefungua kitu kinaitwa Cash App. Wale wa Amerika wanajua Cash App au Zelle, mitandao ya kutuma pesa na kwa namna hiyo. Unataka kumchangia bishop aweko Ohio, apate hoteli ya kulala, apate vitu kadha wa kadha, vyovyote vinavyohitajika, utachangia kwa kutumia namba hiyo na jina lako nitaliona hapo. Yoyote duniani, hata Afrika, Ulaya, kokote, unataka kuchangia kwa kutumia account kwenye account yetu ya Amerika ya bank ambayo atatuonyesha hapa na kuitaja. Ya Cash App. Ya Cash App. Tutajie namba ya Cash App. Wewe unayetaka kuchangia sasa kwa Cash App kwa ajili ya Bishop Robert, ni hiari yako, sikulazimishi. Ukitaka kuchanga, usipotaka sawa tu.
Lakini wako watu ambao Mungu ndio unayesema nao hasa, ambao Mungu amewaandaa. Wewe ukiona huwezi kuchanga, Mungu hajakuandaa. Lakini mimi nazungumza na mtu ambaye Mungu amefanya nini? Mwingine ana uchungu, anatafuta hela, anataka hela, anataka vile vile. Wewe hujaandaliwa, kaa pembeni. Yuko ambaye anasema sema hata sasa baba tuchange. Taja.
Haleluya. Cash App namba ni hivi, 937 960 2259.
Rudia.
Narudia tena, 937 960 2259. Ukitafuta Cash App kwa majina inaitwa ni Canaan Ministries.
Sawa sawa.
Narudia tena, Canaan Ministries ndio jina ya Cash App.
Haleluya. Hela yako itaingia moja kwa moja kwenye akaunti ya Canaan kule Ohio, na mimi nitaisoma hapa. Mtumishi wa Mungu ataisoma hapa, ataniambia. Utaona siku moja nimekwambia nawashukuru sana wanangu mliochanga. Lakini wako watu wanachanga hata sasa. Endelea kuangalia simu, utaona wameshaingiza chochote ambacho Mungu amekubariki kwacho. Amina. Tunashangilia leo, lakini shetani atageuza haya maneno kama silaha ya kukushambulia. Kusema naona mwenzenu amefungua akaunti huko, unafikiri ni wako kwenu hapa, huyu amehamia Amerika. Maneno ya kipumbavu hayo. Amina. Mimi nahubiri ulimwengu mzima. Utaniona hapa, sina kikao, sina makao. Utaniona niko Zambia, niko Lubumbashi, nimekaa kwa wiki 2 ama 3. Na mialiko kila mahali. Lubumbashi napanga hata naangalia ratiba iweje, lakini tayari makanisa hivi niende Lubumbashi wameniambia mwezi mzima. Sasa sijui hata nifanyeje. Lakini tuna kanisa tunaliandaa Zambia, utaliona tu kwenye ufunguzi hapo, kwenye wakati ujao. Hii ni international. Hebu mshike jirani yako, mwambie tupo kimataifa zaidi. Haya. Mwenye wivu ajinyonge tu. Ukiwa na wivu ajinyonge tu. Utakutana na shetani wako huko. Amina. Lakini hii Kanani inabidi tushangilie sana kwamba mwanzo ni kupitia Dayton, hii neema itaingia Amerika mzima.